Sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais alipokea nchi hii ikiwa na eneo la umwagiliaji wenye ukubwa wa hekta 726,000 tu za tangu kutoka uhuru. Kwa kipindi chake cha takriban miaka mitatu anatekeleza miradi mipya yenye ukubwa wa hekta 543,366 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.18 na ameanza ujenzi wa mabwawa makubwa 14, kukamilisha upembuzi yakinifu mabonde 22. Na kwa upande wa sekta ndogo ya mbegu, Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea nchi ikiwa inajitosheleza kwa mahitaji ya mbegu kwa asilimia 22 tu. Sasa ndani ya miaka mitatu tumeshafikia utoshelevu wa zaidi ya asilimia 78 na ifikapo 26-27 tutakuwa tumejitosheleza kwa asilimia 100. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uhifadhi wa chakula, nchi yetu ilikuwa na uwezo wa tani 250,000 tu. Sasa katika kipindi cha miaka mitatu tumefikia zaidi ya tani 500,000 na mauzo ya nje yamefikia zaidi ya bilioni 2.3 dola za Kimarekani kutoka bilioni 1.2 ambayo ni takribani mara mbili. Hii sio tu inatuambia kuwa Mheshimiwa Spika kuwa mama yetu anajali kilimo, bali Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana kwa vitendo kuwaondolea umaskini wa Tanzania, na ndio maana anaweka bajeti kubwa kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi, serikali imeendelea kuongeza bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutoka shilingi bilioni 66 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 295.9 kwa mwaka 2023-2024, na kazi hiyo inaendelea kwa kuwa na wizara hiyo pia ipo kwenye mageuzi ya mifugo pamoja na sekta ya uvuvi. Kwa upande wa sekta ya afya, serikali imeendelea na jitihada za kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya katika ngazi zote za upatikanaji wa huduma hapa nchini. Sote tunafahamu kuwa huduma za uchunguzi wa magonjwa ni nguzo muhimu katika utoaji wa huduma za tiba ya magonjwa kwa wananchi. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kuimarisha huduma hizo kwa kufanya uwekezaji mkubwa katika upatikanaji wa vifaa vya uchunguzi ikiwemo x-rays ambazo zimeshafika 346, ultrasound ambazo zimeshafika 677 na mashine za CT scan ambazo zimeshafika 31. Aidha, serikali imekamilisha upatikanaji wa MRI 4 ambazo sasa zinawasaidia wananchi kupata huduma hiyo pande zote za Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa wataalamu wa afya katika kipindi hiki serikali imetoa kibali cha kuajiri jumla watumishi 13,187. Aidha, katika kuimarisha na kuisogeza huduma bingwa na ubingwa bobevu karibu na wananchi wetu, serikali imeendelea kutoa ufadhili wa masomo katika fani hizo, mathalani kupitia mpango wa Dr. Samia Afya Scholarship, jumla ya wataalamu 1251 wamesomea ubingwa huo. Mheshimiwa Spika, hii nayo inatuambia kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana upendo wa dhati na Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu, uwekezaji katika elimu unaendelea vizuri, na katika hotuba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Waziri wa Sekta ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yalielezewa vizuri. Kwa hiyo hivyo sitaweza kuyarudia yote, lakini tuna mambo mapya ambayo yameshakuja, mfano mafunzo ya amali yatakayotolewa ni nyanja ya ufundi, yaani Technical Secondary School kama ilivyo Tanga Technical School, Moshi Technical School na zingine kutaja kwa mfano chache. Na huu ni mwanzo mzuri wa ujenzi wa vyuo 64 vya VETA mikoa ikiwemo mkoa wa Songwe chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Sio tu kwamba mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu imeongezwa, lakini pia kiasi cha fedha anachopata mwanafunzi kimeongezeka. Na zaidi ya hapo sasa serikali imeanza kutoa mikopo hata kwa wanafunzi wanaosoma vyuo vya elimu. Hadi Aprili 2024 jumla ya shilingi trilioni 1.98 zimetolewa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na vyuo vya kati na kadhalika. Serikali imeondoa ada ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita sambamba na kufuta ada ya mitihani. Aidha, serikali imeendelea kugharamia programu ya elimu ya msingi na elimu ya sekondari bila ada, ambapo jumla ya shilingi bilioni 766.1 zimetolewa. Hii ina maana gani? Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko kazini.
Kati ya mambo ambayo ameyafanya na yatawekwa katika historia ni mageuzi haya, na mageuzi haya ni mageuzi makubwa, ni mageuzi magumu na ni mageuzi yanayoweza kufanywa tu na kiongozi mwenye uthubutu na mwenye upendo na wananchi wake. Ni mageuzi ambayo kiongozi ameangalia maslahi ya vizazi vijavyo na akayapa kipaumbele. Kuna msemo ambao huwa unasemwa, a politician looks at the next election, but a statesman looks at the next generation. Na Mheshimiwa Spika, nimesema a statesman kwa lugha ya Kibibilia. Unaposema a statesman kwa lugha ya Kibibilia. Hivyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu kwamba ni mwanasiasa shupavu, bali ni kiongozi jasiri, jasiri mwenye maono makuu ya kulijenga taifa analojali vizazi na vizazi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa madini, katika kipindi cha awamu ya sita kumekuwa na mafanikio makubwa katika sekta ya madini, ikiwemo kuendelea kuongezeka kwa michango ya sekta ya madini kwenye pato la taifa kutoka asilimia 7.3 2021 hadi asilimia 9 2023 na kuongezeka kwa vituo vya ununuzi wa madini kutoka 61 mwaka 2021 2020 2021 hadi kufika vituo 100 kwa mwaka 2023 24, pamoja na kuanzishwa kwa soko jipya moja la madini, hivyo kufikia masoko 42. Aidha, serikali imenunua mitambo mitano ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo inayotumika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Vile vile serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania imeanzisha utaratibu wa kununua dhahabu kwa ajili ya akiba ya taifa, yani the National Gold Reserve, kwa lengo la kuimarisha akiba ya fedha za kigeni, kusaidia utekelezaji wa sera za kifedha. Kwa upande wa sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji, Mheshimiwa Spika, sekta ya viwanda imepata mafanikio makubwa ikiwemo kuendelea na ulipaji wa fidia kwa wananchi wanaoishi katika miradi unganishi. Kwa mfano mradi wa Mchuchuma na Liganga, fidia yake ishalipwa, na kukamilisha maandalizi ya kuanza utekelezaji wa mradi wa magadi wa soda Engaruka, kufufua kiwanda cha Kilimanjaro Machines Tools Company KMTC, kufanya usanifu na kuendeleza utekelezaji wa vifaa tiba, utengenezaji wa vifaa tiba na kuvisambaza katika hospitali mbalimbali nchini, na kuchakata alizeti kwa kutumia teknolojia mpya na inayosaidia kupunguza uhaba wa mafuta ya kula, na kusimamia utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa uendeshaji wa maghala na meneja pamoja na dhamana za mazao mbalimbali. Kwa upande wa sekta ya maliasili na utalii, Mheshimiwa Spika, serikali pia imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kutangaza utalii ndani na nje ya nchi, ikiwemo programu ya Tanzania The Royal Tour ili kuongeza mapato yatokanayo na utalii. The Royal